Hii ndio familia ya Luago wakiwa wameambatana watoto pamoja na mama. Basi tuwapatie nafasi hii kuweza kutoa ushuhuda wa baba yao. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee tunasimama mbele za Mungu kumshukuru kwa mambo mengi aliyoyafanya kwa ajili ya baba yetu. Kiukweli tuna mambo mengi ya kusema kwa ajili ya huyu baba. Baba alikuwa ni mtu wa pekee na wa tofauti sana. Sisi kama watoto tumejifunza mambo mengi sana kutokana na baba. Baba alikuwa na upendo. Alikuwa anatupenda, lakini alikuwa anapenda watu wote bila kubagua. Baba yetu alikuwa anatujali. Baba yetu alikuwa yupo tayari atoe hadi 5,000 yake ya mwisho kwa ajili ya watoto wake. Baba yetu ni shujaa. Baba yetu ni jembe. Baba yetu amekuwa kiongozi bora katika maisha yetu. Tumeyaona na kuyathibitisha haya kwa macho yetu. Kabla ya kifo chake, baba yangu alikuja Arusha. Kumbe alikuja kuniaga. Alikuwa anakuja kwa ajili ya harusi ya Agape mwezi wa 4 pale mwishoni. Akatoka hapa akaja moja kwa moja Arusha, alafu arudi Moshi kwa ajili ya harusi. Siku hiyo baba alifika asubuhi, maana aliondoka huku jioni. Alifika Arusha asubuhi. Tuliongea na baba mambo mengi haijawahi kutokea tangu nizaliwe. Aliongea na mimi vitu vingi sana. Lakini baba sikuelewa kwamba ananiaga. Nakumbuka baba alisema, binti yangu Grace, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwanza umeolewa, lakini pia Mungu amekujalia zawadi ya watoto. Nimewaona kwa macho yangu. Nikamwambia baba, hadi mtoto wako wa mwisho Glorious utakuja kuwaona wajukuu. Baba akasema hapana, sitawaona. Mshumaa wangu unakaribia kuzimika. Mishumaa yenu ndo inawaka. Sikuelewa kama baba ananiaga. Sikutambua. Baba akasisitiza akasema, mpendane kama watoto, mjaliane. Grace, watunze wadogo zako. Sikuelewa. Nilijua tu ni story. Tukacheka tukafurahi. Baadaye baba akasema, kumbuke nyumbani kwenu Iringa. Iringa tuna mashamba, wapeleke wadogo zako, tunzeni mashamba. Lakini pia pale mbingu tuna mashamba, tunzeni yale mashamba. Nikamwambia baba, kwa nini unaongea kauli hizo ngumu? Na nipo wakati mgumu sana. Baba akasema, wewe ni mtu mzima, ni lazima ufahamu haya. Sikuelewa kama baba ananiaga. Muda ulipofika mimi kaenda kanisani kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya Jumapili. Baba yangu pamoja na mume wangu akiwa na wajukuu wake wawili aliwabeba akaja hadi kanisani. Tunapoishi sio mbali sana, yani unaweza ukatembea kufika kanisani. Ni kama hapa na hapo nyumbani. Kwa hiyo akaja akatuangalia tunavyoimba praise team, kaangalia kwaya, kaangalia jengo tunalosali, Kazunguka, akaangalia. Baadaye tukarudi nyumbani. Wakati tunapoendelea kula, baba anaendelea kuongea na sisi, anatutia moyo. Kikubwa baba alikuwa anatubariki sana sana. Lakini baadaye tukamwambia baba kapumzike, kwa sababu kesho kuna mambo mengi, ni ibada lakini ni harusi. Baba akasema sawa, nimemaliza kuongea. Kweli tukapumzika. Kesho yake baba tukasali naye ibada ya kwanza, akaenda kwenye harusi. Tarehe 20 mwezi wa 7 niliongea na baba kwa mapana na marefu. Baba aliongea na mimi vitu vingi sana siwezi kuelezea, lakini alikuwa ananiaga. Akasema anawapenda sana wajukuu zake, nimheshimu sana mume wangu, kwani yeye ndiyo baba yangu. Sikuelewa kama baba ananiaga. Wiki mbili kabla ya baba kufariki, akaniuliza, akanipigia simu akaniuliza, Grace, unakumbuka tarehe yangu ya kuzaliwa? Nikamwambia ndio kwa ujasiri. Nikamwambia baba, umezaliwa tarehe 17 mwezi wa 11 59. Baba akasema hapana, nimezaliwa tarehe 19 mwezi wa 11 59. Baba akasema kuna vitu lazima uvijue kama dada, chukua diary uandike. Nikamwambia baba, mimi naandika tu kwenye simu. Akasema chukua diary uandike. Nikaandika tarehe yake kuzaliwa. Haikutosha, baba akanitajia tarehe ya mama ya kuzaliwa. Hakuishia hapo, akanitajia tarehe yao waliofunga ndoa. Nikaandika. Baada ya hapo akataja mtoto mmoja baada ya mwingine, tarehe na siku aliyozaliwa. Nikaandika. Baadaye baba akasema, Grace, hivyo ni vitu vya muhimu, unapaswa kuvijua. Mimi nimemaliza, uwe na usiku mwema. Nikamwambia baba asante, Mungu akubariki, usiku mwema pia. Siku ile baba anayokufa tarehe 1, nilimpigia simu. Simu yake haikupokelewa. Nikakumbuka kumbe leo ni Ijumaa, ni siku ya maombi. Nikamwambia nitampigia jioni. Ilipofika mida ya mchana, ninaishi na Lenata kule Arusha. Mdogo wangu Lenata akanitumia message. Ilikuwa ni wiki la idara ya uinjilisti, mimi ni katibu wa idara ya uinjilisti kanisani kwetu. Kwa hiyo nikawa na maandalizi ya kuandaa ripoti na mambo mengine kwa ajili ya sikukuu. Mdogo wangu akanitumia message, dada, umepata taarifa yoyote? Nikamwambia hapana. Akasema nimeona kwenye group la CSTAG Mbingu kuna taarifa baba anaumwa. Nikapiga sana simu kwa mama, kwa Baraka, hawakupokea. Nilipomaliza kuandaa ripoti nikaingia kanisani nikaanza kuomba. Nikaomba, nikaomba, baadaye nikasema hapana, ngoja nipige tena simu. Nikampigia mdogo wangu Baraka simu. Nikasikia sauti ya King'ola. Woo! Kama unaweza panda gari uje nyumbani. Akakata simu. Nilisikia kuchanika moyo wangu. Nikasema baba ametutoka. Licha ya kwamba alikuwa amenificha, ila nilijua. Kwa sababu nilikuwa kanisani, nikamwambia Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maisha ya baba yangu, kwa sababu baba alipata nafasi ya kuniaga kama dada, lakini pia ninakushukuru kwa sababu nimejifunza vingi mno kupitia maisha ya baba. Na mambo mengi ya kusema, lakini naomba niishie hapa. Tumesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya baba yetu. Baba yetu ameenda mbinguni, ameenda kupumzika. Tunalo tumaini ya kwamba ipo siku tutaonana naye. Mungu wa mbinguni awabariki.
Asifiwe. Haleluya.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nilitamani kila mtoto angeweza kuongea angalau kwa ufupi, alafu mimi niishie tu kwa kushukuru. Lakini naomba labda amen. Ngoja nizungumze tu. Tena nitazungumza kwa ufupi tu. Mimi nimemshuhudia babangu na mimi ndo nilikuwa niko naye. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya babangu. Nakumbuka wakati baada tu ya ujio wa askofu kumsimika mchungaji wetu Juma Agustino Luago, ikabidi wiki inayofuata aanze majukumu rasmi. Kwa hiyo Jumatatu nafikiri wakaanza safari kuelekea Mwanza kwa ajili ya kikao au conference ya umisheni. Kwa hiyo walikuwa kule, na hapa aliniacha na kunipa maelekezo ya kanisa. Mimi naitwa Baraka Juma Luago, ni mchungaji mwanafunzi ninayesoma pale Central Bible College, na navyozungumza sasa niko mwaka wa 3, lakini kwa neema ya Mungu ni daktari. Sasa nikamwambia tu mchungaji, akanipa maelekezo ya kufanya ndani ya kanisa, na baada ya kunipa hayo maelekezo nikawa nimeyakubali na kumpa mrejesho kila wakati ninapokuwa napata nafasi, nampa mrejesho ninachokifanya. Na alipoondoka, kwa kweli nilijitahidi kwa uwezo wangu kufanya, kwa sababu kulikuwa kuna kipindi fulani ambacho siwezi nikakisema hapa, lakini niliweza kufanya kama wajibu wangu. Na baada ya hapo nikawa nampa mrejesho wa kila kinachoendelea. Na baada ya hapo akawa sasa amemaliza ile conference pale wapi? Mwanza. Sasa anatakiwa kurudi. Akapata kibali cha kwenda kuhudumu kwa mchungaji Simon. Naomba usimame tu, unyoshe hata mkono. Alienda kwa mchungaji huyu, alienda kuhubiri. Sasa akiwa yupo kule akaniambia tu kwamba sijawahi kuokokesha watu kwenye mkutano wa injili kama huu. Maana kulikuwa na msiba pia huko alikoenda Mwanza. Kwa hiyo akasema sijawahi kuokokesha watu, watu wakaokoka kiasi hiki tangu nianze kuhubiri injili. Kumbe yalikuwa ndiyo maandalizi ya kuondoka kwa babangu. Sasa baada ya kumaliza ile huduma anarudi sasa Mbingu. Akiwa amerudi amefika, nikawa sasa nampa mrejesho kwamba hatua baada ya hatua niliyoifanya na nilipofikia kwa nafasi yangu. Na nikamwambia, nilivyomwambia akasema tu kwamba umefanya vizuri, ninakupongeza. Isipokuwa kuna jambo moja tu nilimshirikisha makamu mwangalizi, nafikiri nilimwambia makamu mwangalizi. Akasema hilo hukupaswa kufanya wewe, ila umefanya vizuri. Nikashukuru, akanishika mkono na akanipongeza kwa kunipa pesa. Na niliwaambia kiasi ambacho wamenipa pesa wazee wa kanisa. Basi baada ya hapo ilikuwa siku ya Alhamisi. Sijawahi kuzungumza na baba kwa muda mwingi kiasi kile, na sikujua kumbe ananiachia maagizo ya mwisho. Wakati anazungumza na mimi, alizungumza mambo mazito kuhusu katika hii huduma aliyokuwa akichunga. Na hata hivyo ni siri yangu mimi na Mungu. Hakuna mtu yeyote niliyomwambia kuhusu hayo, lakini ni siri yangu mimi na Mungu. Na baada ya kuniambia hayo, akasema sasa nikifikiria haya yananipa stress, kwa hiyo naamua kuyaachia tu. Naamua kuyaacha. Na nilishamuelekeza kwamba akiwa labda anajisikia vibaya afanye hatua gani. Na mpaka unavyoona alikuwa na shida ya zamani. Kipindi hicho alikuwa na shida ya pressure, lakini ilishaishaga muda mrefu sana, hakuwa na tatizo hilo tena. Kwa hiyo baada ya kuniambia hayo, siku ya Ijumaa, hiyo siku tukamshukuru Mungu ikaisha. Siku ya Ijumaa ni siku ya ibada ya maombi. Kama kawaida yake, anaamka saa 10 anakuja hapa kanisani kwa ajili ya kuomba maombi ya alfajiri. Alipokuwa amekwisha kuomba maombi ya alfajiri, sasa Arudi nyumbani. Nakumbuka alimpigia simu mzee wa kanisa anaitwa Mwampeta, akaongea naye kwa muda mrefu kidogo, na baada ya hapo akaenda kuongea na watendakazi wa Compassion. Baada ya hapo mama akampigia simu kwamba baba, naomba urudi nyumbani ujiandae kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo baba akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, hatua ya kwanza akanifikia mimi, akaniambia Baraka. Nikaitika naam baba, shikamoo. Akasema marahaba. Sasa nimepata shida sana usiku wa leo, yani usiku wa kuamkia Ijumaa leo, yani nimesikia maumivu ya moyo, sijawahi kutokewa na hali kama hii. Nikawa nimetoka sasa kuoga navaa nguo, yeye akiwa yuko mlangoni, nikawa tu namwambia baba, punguza mawazo, punguza mawazo. Akasema nakwambia wewe kwa sababu ni daktari, lakini unafanya unachukulia masiara haya. Akasema haya bwana. Baada ya kusema hivyo mimi nikashtuka, kwani ameniambia hivi? Basi ikapotea tu, alafu akawa ameingia ndani kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuja kanisani. Alipoingia ndani kujiandaa, mimi nikatoa pikipiki yangu nikasema ngoja niende kanisani na mimi. Nikatoka ninaenda kanisani, nikafika njiani nikapata pancha. Kwa hiyo kanichelewesha kuja kanisani, nikaenda garage na kuna mtu hapa nimemuona, naye alikuwa ananitengenezea pikipiki yangu. Atakuwa ni shahidi. Nikachelewa kuja kanisani, kuna mwingine alikuwepo na Chesco. Chesco alikuwepo pia. Nikawa natengeneza pikipiki pale garage. Baada ya hapo nikawa nimechelewa kweli kuja kanisani kwenye maombi, nikaja kwenye mida kama saa 6 inaenda dakika 43 hivi. Nikafika, sio kawaida yangu, nikaingia ofisini nikakaa kama nimepigwa bumbuazi. Sasa nimepata tu nichukue Biblia nisome, alafu nisome hata mistari miwili mitatu niingie kanisani kuomba. Nikiwa nimeshika Biblia, ghafla mama ananipigia simu. Baraka, uko wapi? Nikamwambia niko hapa ofisini. Akasema mwenzako tunakutafuta, akakata simu. Mara ghafla namuona shemasi Mama Sango anakuja ananiambia, mchungaji, baba ameanguka, hatuelewi. Sasa hapa nataka nilisahishe hili jambo. Nilituma taarifa kwamba baba alikuwa ameanguka. Nafikiri naye pia ni kama alipata mshtuko, lakini halikuwa hajaanguka, alikaa tu kwenye kochi lake pale. Tena alikaa kwenye kochi ya mama mchungaji, alikuwa amekaa. Sasa nilivyoingia ndani, nilivyomuona ile hali mchungaji, basi akawa katika hali ya kuketi, akahema tu, akavuta pumzi ya kwanza akaachia, akavuta pumzi tena mara ya pili akaachia. Wakati sasa wanaendelea kanisa kufanyeje? Kuomba. Na walikuwa kwenye ombi la 5, kama walikuwa kwenye ombi la 6 linasema kuombea vijana wa kike na wa kiume waoe katika mpango wa Mungu. Na nakumbuka nikiwa niko ofisini nilikuwa nasikia alisimama Mbombwe kuhubiri. Akiwa anahubiri mzee ndo alikuwa ameketi. Sasa mimi ile taarifa niliituma, lakini nilikuwa niko ofisini na nikawa nimeambiwa hivyo na shemasi. Kwa hiyo kumbe halikuwa afanyeje, hajaanguka, alikuwa ameketi. Ninaomba nisaishe hapo. Sasa baada ya hapo nikagundua kabisa hapa mzee, washirika wanaomba, wazee wa kanisa wanaomba, na mimi nikafika nikaomba. Lakini nilivyoona ile hali nikajua kabisa, kwa sababu mimi nafahamu, mimi ni daktari, najua mtu akiondoka nafahamu. Basi baada ya hapo nikamwambia mzee wa kanisa, naomba utafute usafiri haraka. Na kweli akajitahidi akatafuta usafiri. Ulipofika wakati huo tupo karibu hapa na kituo cha hospitali, wakaja madaktari tukashirikiana kuokoa maisha ya baba yangu. Lakini kweli tukapima, na wakati tunapima tunaulizana maswali, lakini hata wao walishuhudia na waliona zile dalili, lakini ni ngumu kusema. Kwa hiyo tukafanya mpango wa kumpeleka hospitali ya masista. Tulipofika pale nao wakakagua, wakaona baba ameshafanyeje, ametuacha. Kitu ambacho kinanishangaza, ambacho nataka nikuachie fumbo na wewe, kwamba siku zote kwenye maombi yake anaanzaga ombi la kwanza la utakaso, utakaso katika kanisa. Sasa aliandika hivi, tena karatasi nimeisahau, lakini aliandika naomba unitakase akaandika utakaso nukta, naomba unitakase kwa mapungufu mbalimbali. Akakomea hapo. Nikagundua kwamba kumbe Alikuwa tayari ameshajiandalia safari. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni fumbo kwangu. Lakini nikiwa nyumbani wiki tu mbili zilizopita, nikawa jambo tu limekuja, mfuate baba muulize kwamba unataka uzikiwe wapi kama unakufa. Uzikiwe. Sasa nikawa najiuliza tu mwenyewe, nikimuuliza hili swali kwa vyovyote tu atafikiria kwamba labda nataka aniachie kanisa au na namna gani, kuna mambo mengi anaweza kafikiri. Kwa hiyo nikaamua kukaa kimya kwa hilo jambo, nikakaa kimya. Lakini baada ya muda tena nikaona tena hiyo hali imejirudia tena, ikasema hebu nenda kwa mama muulize, mwambie kwamba kama mzee akifa anataka azikiwe wapi. Naye nikapata jibu mwenyewe kwamba nikimuuliza hili swali atasema wewe unataka kumuua mume wangu ili kusudi ulisi kanisa. Kwa hiyo nikaendelea kukaa kimya katika wakati huo, nikakaa kimya, nikaikemea ile hali katika jina la Yesu, nikakomea hapo. Basi ikapita. Kumbe Mungu alikuwa ananipa taarifa kwamba mzee anaondoka. Baba nakumbuka na ameniachia funzo. Baba alikuwa ni mtu wa bidii. Baba alikuwa si mwepesi wa kusema anaumwa, hata kama anaumwa. Atapitia magumu, lakini amekwambia. Yani imemfika mbali sana. Lakini babangu alikuwa ni mtu wa kujitoa. Wakati mwingine anajitoa hata wapo majirani tunaozunguka hapa, tunaozunguka nao na watu wenye utumishi wengine, na hata mnavyoona ujenzi wa kanisa, amejitoa maisha yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unajengwa. Na hiyo ndio ilikuwa ni shauku yake. Alikuwa anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine mnayosumbuka nayo mtazidishiwa. Kwa akasema mimi haya nisumbui, mimi nachowaza ufalme wa Mungu ujengwe. Na kama mnavyoweza kushuhudia, nitoshe kusema tu kwamba kama muamini hata haya yanayozungumza, basi aminini hata kazi zake. Baada ya kusema hayo, basi nimkaribishe mdogo wangu Enoshi. Wewe unamalizia, sawa kaka? Utasema kwa ufupi. Naomba nikupe mdogo wangu kama una jambo la kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka likizo ya mwezi wa 6, mzazi ambaye ni babangu aliniasa mno. Katika miaka yote hajaigi kuniasa mzazi mimi. Lakini likizo ya mwezi wa 6 aliniasa mara 4 mara 5 mfululizo mfululizo. Sikujua anachokimaanisha, lakini aliniasa sana kuhusiana na dhambi. Aliniasa mno. Lakini mara ya mwisho kipindi nipo shuleni nilimpigia simu akaniambia kuwa yupo Mwanza. Nilikuwepo na mpigia kuhusiana na mahitaji yangu ya shule. Akaniambia yuko Mwanza, lakini akirudi kutoka Mwanza atakuja kule shuleni ili waweze kuniona. Hapo ndo ilikuwa mara mwisho kuongea na baba. Nakuja siku ya Jumamosi asubuhi, walimu wananipa taarifa kuwa uende nyumbani, nyumbani kuna mamako ameniomba uende nyumbani, kuna kongamano. Shuleni kwa haraka haraka, kwa sababu sikuweza kutambua, lakini sikuja huku moja kwa moja nyumbani, nilipitia kwa babu yangu mzee mchungaji Mapoyola. Nilimuuliza nyumbani kuna shida gani, lakini naye hakuniambia chochote, akaniambia hamna tu. Kuna jirani yetu kule kule, naye nilimuuliza, wote wakakataa kuniambia. Lakini nilianza kupatwa na maswali ya wasiwasi kwa nyumbani kuna shida gani. Akaniuliza una nauli? Nikamwambia nauli fedha kweli mama alinitumia, lakini Niliwaangalia kwenye wallet sikuona. Lakini nikamwambia naomba simu nimpigie mzazi, akasema hamna, acha tu. Sikujua kuna nini. Njiani narudi kwa wasiwasi mwingi. Nilianza kufikiria mawazo hasi kwa labda nyumbani kuna msiba, kwa sababu shuleni watu wengi wanaambiwaga vitu kama hivi kusudi labda saikolojia nisiweze kuathirika kisaikolojia. Lakini kwa upande mwingine niligundua, nafika nyumbani nakutana na watu wengi, hapo moyo wangu ulikufa. Kiukweli niliumia sana sana, niliumia mno. Anasema msiba usikie lakini usikukute. Nimeumia sana sana. Kwa upande mwingine nikawa nawaza sasa nimekuwa yatima, lakini ninaamini baba yangu ni Yesu. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kama alivyozungumza, nadhani mmesikia vizuri. Ilikuwa ni Ijumaa, tupo katika hali ya maombi, mzee akaanguka akafa. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ukianzia mstari wa 16 anasema furahini siku zote, mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma, mstari wa 18a anasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo sisi kama familia tunamshukuru Mungu kwa tukio hili aliloliruhusu. Kibinadamu inauma, lakini Mungu ameruhusu. Miongoni mwa vitu ambavyo baba yetu alikuwa anatuhamasisha sana, tusitende dhambi kama alivyosema. Kama alivyosema huyu mdogo wetu wa mwisho yupo form 3, na katika sekondari mwanafunzi akiwa sekondari ndio sekondari iko form 3. Kwa hiyo form 3 waga wana shida sana, ndio maana alikuwa anamhamasisha sana achane na dhambi. Kwa hiyo sisi kama familia, miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anataka tuvifanye kwamba tukae vizuri na Mungu. Nadhani pia imetupa fundisho, itabidi tuongeze juhudi za kumtafuta Mungu. Naamini Mungu ni mwema, tutaendelea kumwomba Mungu, atazidi kutusaidia. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa wote mliofika. Tuna kiongozi wetu wa taifa wa vijana, Mungu akubariki sana. Lakini kuna viongozi mbalimbali, maaskofu na watumishi wote kwa ujumla, Mungu awabariki sana. Nadhani Mungu ndo ameruhusu jambo hili, kwa hiyo tunamrudishia utukufu yeye. Lakini kuna wimbo tuliuandaa kama familia. Sasa ananiambia kuna vitu fulani hapa vinafeli. Nadhani ukikaa vizuri, watumishi wa Mungu, naomba mtatupatia nafasi. Amina. Mungu awabariki sana.
Amen.